Haujambo mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala ya usui wa uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Naam, tumekutana leo hapa mahali hapa tunapoongelea zaidi kama nilivyosema ukuu wa Mwafrika, lakini takuangalia maana bado tupo kwenye series hii ya wazalendo ndani ya Afrika, namna wanavyouawa, kwa sababu tunachagua viongozi ambao ni viongozi wazuri, ambao ni viongozi wana maono kwa ajili ya taifa letu au kwa ajili ya Afrika yetu kwenye mataifa yetu, lakini kiongozi huyu matokeo yake kinachofanyika anauawa haraka. Na viongozi wengi ambao kimsingi hatuko nao hata hivi sasa ninavyoongea, na viongozi hawa unagundua kuwa waliuawa, tena wameuawa na watu wao wa karibu sana sana wanaowaamini mno. Yaani ni mtu akuta anamwamini mno, yaani amemwamini, amempa kila kitu, amempa madaraka, amempa na nini, lakini ndio anakuja kuuawa. Sasa kwa mifano hii nataka ni muangalie Mzee Kwame Nkrumah. Kwame Nkrumah alikuwa ni raisi ambaye alikuwa ni wa Ghana. Ghana kwa sasa inaongozwa na Nana Akufo-Addo. Kwa hiyo huyu mzee Kwame Nkrumah aliwahi kwanza kuhudumu kama waziri mkuu na alikuwa ni mwanasiasa wa kule Ghana. Aliwahi kuhudumu kama waziri mkuu, lakini pia alikuwa ni baadaye akaja kawa ni rais wa Ghana na ambaye aliongoza hiyo Ghana na hivyo na kuipatia uhuru Ghana. Hii ni wale wazee wale wakina Kwame Nkrumah, ni ile generation ya kina Mwalimu Nyerere, ni ile generation ya kina Kenneth Kaunda, ya kina Ahmed Sekou Toure wa Guinea, lakini ya kina Nnamdi Azikiwe wa Nigeria. Yani ndo generation hiyo tunayoiongelea, wakina Haile Selassie. Lakini huyu sasa ambaye alikuwa ni raisi pale Ghana, ambaye kwanza alianza kuhudumu kama waziri mkuu, ambaye alikuwa baadaye akaja akawa ni rais, alikuwa na general anaitwa Emmanuel K. Kotoka. Emmanuel K. Kotoka, ambaye huyu bwana alikuwa ni mtu aliaminiwa sana na mzee Kwame Nkrumah. Na huyu Emmanuel Kotoka majina ya kinini ya Kighana. Huyu Emmanuel Kotoka alikuwa ni general kwenye jeshi la Ghana, ambaye kumbe huyu Emmanuel Kotoka hakuwa tu mwanajeshi wa kawaida, kumbe alikuwa ni kibaraka mtiifu ambaye alikuwa amepandikizwa na CIA ya Wamarekani kwa ajili ya kumuondoa mzalendo wa kweli ndani ya Ghana. Na ameaminiwa sana na mzee Kwame Nkrumah. Lakini wakati huo sasa kuna kitu ambacho kilitokea hapa. Mzee Kwame Nkrumah alienda Hanoi, Vietnam, na alipofika huko Hanoi, Vietnam, ni iko upande wa kaskazini mwa Vietnam, na alikuwa anaenda kufanya negotiation fulani ambayo na taifa la Vietnam, kwa sababu ukiangalia Vietnam ni taifa ambalo linaongozwa kijamaa, na ndio maana wanasemaga siku zote huku Afrika mfumo huu wa demokrasia umeletwa ili kutugawa. Mfumo wa demokrasia ni pepo ambalo au niseme ni shetani wa wazungu aliyetupwa Afrika kwa ajili ya kuwagawa watu weusi wasiwe kitu kimoja. Hata hapa kwetu sasa hivi unaanza kuona kwamba kupitia demokrasia tumegawanyika. Ndio maana huyu atakwambia mimi ni chama hiki, huyu ni chama hiki, kwa hamwezi mkajenga pamoja. Kwa nini? Kwa sababu hata Biblia inaongea hili jambo kuhusiana na ufalme uliofitinika hauwezi ukasimama. Kwa hiyo ufalme unakuwa huku Afrika tuna falme zilizofitinika. Yaani ni demokrasia imeletwa, na huyu atadimandi hiki atasema hii ni demokrasia, na huyu mwingine atadimandi hiki atasema ni demokrasia. Kwa hiyo kwa namna hiyo sasa tukajikuta kuwa tumeingizwa kwenye mfumo ambao mfumo huo tupo tunapigana, lakini hatupiganii kwa ajili ya maslahi yetu, tunapigana kwa ajili ya wakubwa kule nje au mabeberu ambao ndio wameleta huo mfumo wa demokrasia, na wao walitunyonga kabisa, wakatujonya kiasi kwamba tukawa masikini, na wanakuja Nakwambia ukitaka tukusapoti, tunataka uwe na mfumo wa demokrasia 1 2 3, na kwa namna hiyo tutaweza kusapoti, lakini huku huku ndani tunaanza kuumana sisi kwa sisi. Kwa hiyo sasa huyu mzee Kwame Nkrumah akiwa ameenda kwenye hiyo safari kwenye mji wa Hanoi huko Vietnam, huku Emmanuel Kotoka ambaye alikuwa ni general wa jeshi la Ghana akapindua nchi kwa maelekezo ya CIA, kwa sababu alikuwa ni agent wa CIA, alikuwa ni wakala wa CIA ambaye amekuwa planted. Ni Mghana, kumbuka huyu mtu ni mtu wa Ghana, ni Mghana lakini ambaye amewekwa kwa mission maalum na hawa ambao ni CIA, shirika la ujasusi la Marekani. Kwa hiyo akampindua mzee Kwame Nkrumah miaka 1960 huko, akampindua mzee Kwame Nkrumah. Na Kwame Nkrumah alipopinduliwa, alipotoka kule sasa hawezi akaenda tena Ghana. Kwa alichokifanya akakimbilia kwa mzalendo mwenzake Ahmed Sekou Toure wa Guinea, na alipokimbilia pale amekaa pale mpaka amefia pale Guinea. Na imagine huyu ni mtu ambaye ni Mghana. Na kumbuka mkutano wa mwaka 1960 uliofanyikaga Addis Ababa, Ethiopia, mzee Kwame Nkrumah na viongozi wengine wa Afrika walikuwa wamekutana, na walipokuwa wamekutana pale, Kwame Nkrumah alisema tusitoke hapa bila Afrika kuungana, tuwe kitu kimoja, ndio tutaweza kushinda hii vita na tutaweza kujitegemea kama Waafrika. Lakini viongozi wengine walimcheka, wakaona kwamba huyu anachotafuta, anatafuta yeye ndo awe rais wa Afrika. Kwa hiyo unaweza ukaona madaraka namna ambavyo yanatusababishia hatari nyingi huko Afrika. Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Lakini sasa kwenye ule mkutano wa Addis Ababa, kwa sababu alikuwepo Haile Selassie, Mwalimu Nyerere alikuwepo kama mgeni mwalikwa, lakini walikuwepo wakina hata Mobutu pia nadhani alikuwepo kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, lakini wakina Kenneth Kaunda walikuwepo kipindi hicho ni vijana, wakina mzee nani na wengine wengi. Na pale Kwame Nkrumah aliposema kwamba tutoke hapa tukiwa tumeungana, kwa sababu hii kuachana achana hivi ndio adui anapata nguvu, kwa sababu mahali ambapo hapana umoja adui ndio anapata nguvu ya kuja kuwapiga vizuri. Lakini matokeo yake hilo halikufanyika. Mpaka hivi leo tunavyoongea bado Afrika imegawanyika. Kwa hiyo sasa, kwa sababu Sekou Toure alikuwa ni mzalendo mwenzake, imagine huyu alikuwa ni rais wa Ghana ambaye amepinduliwa kwa maelekezo ya CIA, General Emmanuel Kotoka amempindua. Na huyu alitoka huko akaenda moja kwa moja Guinea, na alipofika Guinea mzee Sekou Toure alichokifanya akampa huyu Kwame Nkrumah unaibu, yani akampa kawa ndo makamu wa rais wa Guinea. Kumbuka huyu ni Mghana. Lakini angalia ile dhana ya wazee wetu ya kutaka kuiunganisha Afrika iwe kitu kimoja, akampa pale basi. Lakini jambo nataka kuliangalia hapa ni kwamba kumbuka huyu Emmanuel Kotoka ni general katika jeshi la Ghana na ni mtu ameaminiwa na ni kijana mpendwa kwa mzee Kwame Nkrumah, lakini bado kupitia CIA hawa ndio kumbe wamemplant pale, yani wamemweka pale kwa makusudi kabisa, akaweza kumpindua. Na kitu kilichofuata pale ni kuwa wale wote ambao walikuwa ni supporters wa Kwame Nkrumah walianza kuchinjwa vibaya. Na huyu Emmanuel Kotoka akiwa anaangalia tu, na hawa watu walipoanza kuchinjwa hivyo ovyo ovyo, matokeo yake ni kwamba walianza wengine kukimbia ndani ya taifa la Ghana na wakakimbia, alafu ikawa ni kwamba hauruhusiwi kuongea habari za Kwame Nkrumah, na ukiongea habari za Kwame Nkrumah na wewe utakuwa matatani pia vile vile, na wewe utachukuliwa pia vile vile uende ukauawe. Lakini habari ulizokuwa unaruhusiwa kuongea ni zile zilizoandikwa na maadui zake ambao wasingeweza kuandika habari nzuri. Kwa ndo maana tunaangalia hii yote ni series hii ya Afrika. Yaani kiongozi yeyote ndani ya Afrika aliyeuawa hakuuawa tu eti mabeberu wametoka moja kwa moja nje wamekuja kumuua. No, aliuawa ni kwa maelekezo ya mabeberu, lakini kwa kupitia mtu wa ndani tena anayeaminiwa. Wote wakina Gaddafi, wote wakina nani. Ndio maana sasa tunasema hivi, tukirudi hapa kwetu tumempoteza mzalendo ambaye ni Magufuli.
Lakini kwa kauli zinazoongelewa na watu mtaani na serikali imenyamaza kimya, tunajiuliza, je, ni ukweli kama tulivyoambiwa amekufa kifo cha kawaida au kulikuwa na mkono wa mtu? Haiwezekani watu wakaanza kuongea huku mtaani kwamba oh, sijui tutamnyoa, sijui itakuwa hivi na hivi, sijui itakuwa na... Tunapoangalia hizi habari zote kwa hawa wazee wetu hawa wakina Kwame Nkrumah, je, sisi tunajifunza nini? Kwa unaweza ukaona tunapata viongozi ambao ni viongozi wazuri, viongozi wazalendo, lakini kwa maelekezo ya ulimwengu ule wa mashariki au magharibi kule, na kwa maelekezo ya wao kwa kupitia wasaliti ndani ya Afrika, ndio wanakuja kuwaondoa hawa viongozi wetu ambao ni wenye nia ya dhati. Kwa nini? Ni kwa sababu siku zote wale watu wamefanya Afrika ni shamba la bibi. There is no way shamba la bibi, alafu leo hii akatokea mtu akasema no, ili shamba nataka nisimamie, nione vinavyotoka na nione vinavyoingia, ukadhani watamwacha salama. Hawawezi wakamwacha salama mtu wa namna hii. Kwa hiyo hii ndio ambayo sasa nimesema aliyemuua huyu ni mtu wake wa karibu sana. Yaani aliyesababisha akapinduliwa Kwame Nkrumah na kukimbia ni mtu wake wa karibu sana sana. It means kwamba angekuwa ndani ya Ghana angeuawa. Ndio maana unaona alipotoka kule moja kwa moja akakimbilia Guinea kwa mzee Ahmed Sekou Toure. Alipokimbilia kule na akapewa makazi na mpaka akapewa cheo kule, akawa makamu wa rais wa Sekou Toure, na wakaijenga Guinea kwa namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na dhati, nia ya dhati ya kutaka kuiunganisha Afrika. Kwa hiyo sisi kama vijana tunajifunza nini katika historia ya namna hii? Tunachojifunza ni kwamba tunatakiwa tukue na mindset kichwani. Tunatakiwa tukue na ile akili kuwa sisi hapa ni wa Afrika. Vyovyote iwavyo, yani unaona hawa mabeberu wanaweza wakamtumia mtu na wakishamchoka wanakuja kumdampu. Unaona kama Mobutu alivyotumika, akajisahau kabisa kuwa yeye ni Mwafrika, yeye ni Mkongo, lakini wakamtumia kisawasawa na akatumika kweli kweli. Na baada ya kutumika, baadaye wamemaliza mambo yao, wakamdampu huyu nani, Mobutu. Na kuna viongozi wengine wako hapa Afrika Mashariki, sitaki kuwataja, lakini na wao wanatumika sana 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 na mabeberu. Ndio utaona kiongozi amekaa madarakani miaka na miaka na mabeberu hata hawaongei chochote, wakati kuna mwingine tu akiongeza muda kidogo tu unaona hawa wamekuja wamemvamia tayari. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hawa viongozi wanatumiwa na wanatumiwa na mabeberu kuvuruga, na akivuruga basi ndio hivyo yani. Unaona hii Afrika Mashariki nimeiongea, Afrika Mashariki na Kati, unaweza ukaona hao viongozi, na mimi sitaki kuwataja hapa, lakini nafikiri wewe unawajua kabisa ni viongozi ni wakina nani hao. Kwa hiyo hasa hili ndilo tatizo ambalo tunalo hasa huku Afrika. Otherwise, nipende kukushukuru mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, asante kwa kuendelea kunifuatilia kwa taarifa mbalimbali na makala mbalimbali. Naomba usiache kusubscribe kwenye hii channel ambayo ni channel yako pendwa, channel ya kizalendo ambayo tunaongelea masuala ya uzalendo na kujikomboa mtu mweusi, kwa sababu historia ya mtu mweusi itaandikwa na mtu mweusi mwenyewe. Wale mabeberu wakiandika, wanaandika upande wa kwao, wa ushindi wa kwao, hawaandiki upande wa pili ulikuwa namna gani. Na hiki kitu nikiongea hata juzi, naomba nikirudie tena. Nimesikitishwa kidogo na Wizara ya Elimu hapa kwetu Tanzania, kwa sababu kuna vitabu vilikuwa vimechapishwa vya historia ya hapa kwetu, tuijue hapa kwetu kama jinsi ambavyo mfalme wetu Magufuli alikuwa ameagiza. Lakini juzi juzi hapa tumeambiwa, niliona mtu mmoja ameposti kwenye mtandao wa kijamii, kichwa cha habari ameweka kuwa historia ya kumtukuza Magufuli haitawekwa kwenye mitaala ya watoto waweze kusoma shuleni. Ameandika ni historia ya kumtukuza Magufuli. Na kama tunaweza kumtukuza Mwafrika mwenzetu, mi sioni kesi kuliko tukiwatukuza majambazi wa kizungu, sioni kesi mimi. Lakini kwa sababu wamesema havitaingizwa kwenye mtaala, watoto wetu waendelee tu kusoma historia ya kina Christopher Columbus, wale walawiti na majambazi wa kizungu. Watoto wetu waendelee kusoma habari za kina Carl Peters wahuni. Watoto wetu waendelee kusoma habari za kina Vasco da Gama wazungu. Waendelee kusoma mgunduzi wa kwanza wa mlima Kilimanjaro, utafikiri haukuwepo hapo. Waendelee kusoma aliyegundua ziwa Victoria, utafikiri Wasukuma hawakuwepo pale na makabila mengine yaliyoko pale. Waendelee kusoma hizo, it's okay, ndo tumeamua hivyo. Ni kitu kinasikitisha kidogo, lakini kama vitabu vilikuwa vimechapishwa, tunaviomba basi mtuuzie basi huku sisi mtaani.
Sisi tunataka hiyo historia ya kina Nyerere, kwa sababu Magufuli alisema anzeni kuandika historia ya kina Nyerere. Leo hii ukienda ndani ya taifa la Afrika Kusini hawamtambui Nyerere kama mkombozi wao na hawataki kusikia. Leo hii la wazungu wameleta propaganda ya kuwa Nelson Mandela ndio mkombozi wa Afrika. Ni wazungu ndio wametengeneza hiyo propaganda, lakini Nelson Mandela hajawahi kukomboa chochote Afrika. Ni nchi gani ameikomboa? Lakini historia ya Nyerere ambaye amekomboa Msumbiji, Angola, Afrika Kusini, Zimbabwe, Zambia, ukiangalia na Malawi na nchi nyingine nyingi nyingi tu, hauwezi ukakuta historia yake mahali popote. Watoto leo hii waulize, hata we mwenyewe muulize mtoto wa form 4, hebu elezea kuhusiana na Nyerere, hana details za kutosha kuliko akimwelezea Nelson Mandela alifungwa gerezani miaka 27 akatoka, sio. Muulize kuhusiana na Nyerere ambaye amesaidia mataifa mengi ya Afrika kujikomboa kutoka kwenye mikono ya mabeberu. Hakuna. Ndicho hicho Magufuli alichokiagiza Wizara ya Elimu waweze kuandika kuhusiana na mashujaa wetu, sio tuanze kusoma tu Mali Empire sijui yao, ndo kama hivyo nasema majambazi ya wakizungu wakina Carl Peters na nini hayo. Lakini kama haviingizwi kwenye mitaala ya shule kama Wizara ya Elimu ilivyoongea na kutoa, na kwa sababu walikuwa wameshavichapisha, tunaviomba hivyo vitabu basi vije mtaani ili sisi tuvinunue, tuanze kusoma historia ya wazee wetu, kwa sababu tunahitaji historia ya wazee wetu. Mfano hapa Tanzania, unaona tulianza na Mwalimu Nyerere, akaja Mzee Mwinyi, akaja Mzee Mkapa, akaja Mzee Kikwete, akaja marehemu Magufuli ameondoka, na sasa hivi tuna huyu rais ambaye ni wa sita kwa Tanzania hapa. Sasa je, kwa nini hiyo ndio isichukuliwe halafu tukaanza watoto wetu wakaanza kusoma? Leo hii nilikuwa namsikia mkurugenzi wa TRA anaitwa Alfayo Kidata nafikiri, alikuwa anaongea kuwa somo la ulipaji kodi liingizwe kwenye nini, kwenye watoto waanze kufundishwa tangu wakiwa wadogo ili wapate ule uelewa. Lakini bado tutafeli ukiingiza somo la ulipaji kodi wakati hauingizi mambo ya uzalendo wa Mwafrika mwenzetu au Waafrika wenzetu, viongozi wetu wa Afrika, hatuingizi mambo yao ya uzalendo mle. Kivipi? Yaani kikubwa hapa ni uzalendo. Mtu akikosa uzalendo anaweza akamuuza hata ndugu yake, lakini mtu akiwa na uzalendo, manake uzalendo ni juu ya pesa. Ndio maana wanasema uzalendo au tafsiri ya uzalendo ni kuwa uko tayari kufa kwa ajili ya nchi yako. Ndio maana ya uzalendo. Kwa hiyo hii yote, mtu akikosa uzalendo hata ufanyeje, hakuna kitu kitakachoendelea hapo. Kwa hiyo mimi ninaiomba Wizara ya Elimu kupitia waziri wa elimu kwa sasa, nafikiri ni dada yetu Ndalichako, ninaomba hivyo vitabu basi wavilete mtaani ili waviuze au waviuze hata kurudisha ile gharama, maana vitabu vile vimechapishwa kwa gharama alafu tunaviacha tu hivi hivi. Viletwe mtaani, sisi tutajifunza kimtaa mtaa tutasoma kimtaa mtaa. It is better kujua historia ya Mwafrika mwenzako kuliko ujue historia ya majambazi wale wakoloni wa kizungu. Ndicho watoto wanachofundishwa mashuleni. Mkutano Berlin Conference ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa chini ya nani? Ni nani aliongoza? Miezi mingapi walikaa? Maadhimio walioyaweka. Na hiyo ina programu akili za watoto waendelee kuona wale wakoloni ni superior, alafu wao ni watu wa kujidharau. Ndio maana unaona hata historia yetu ya watu weusi inaanzia karne ya 15. Swali, nyuma ya karne ya 15 kulikuwa na nini? Nyuma ya karne ya 15 hawawezi kuileta kwa sababu nyuma ya karne ya 15 watu weusi walikuwa wanaitwa Moros, walitawala bara la Ulaya kwa muda wa miaka 700. Hizi sio story, hii ni reality, ndio ilivyo. Walitawala kwa muda wa miaka 700. Ndio waliojenga chuo kikuu cha Hispania Salamanca. Ndio watu weusi walijenga. Watu weusi ndio wamemfundisha mzungu ustaarabu, kwa sababu kipindi hicho wazungu walikuwa wanaishi mapolini. Wakati Ulaya kule ni mapoli, tayari huku Afrika tulikuwa na miji 200, tena miji mikubwa sana 200. Lakini hawawezi wakaandika. Ile historia inaanzia karne ya 15, mtu mweusi ameanza kupelekwa utumwani. Nyuma ya hapo kulikuwa na nini? Hii yote ni kwa sababu tu wale watu walipokuja walikuja wakachoma maktaba zilizokuwa zinaelezea watu weusi walifanya nini. Walipokuja Afrika wakutana na hizo maktaba, vitabu vimeandikwa, wakachoma hivyo vitabu vyote. Kwa there is no way tutatoka hapa. Na sisi ndio hivi tena, historia hiyo tunaambiwa haiingizwi tena mashuleni. Kwa mimi naiomba wizara hii ya elimu iweze kutuletea hivyo vitabu mtaani, tuweze kuvinunua. Tuambie tu gharama ya kuchapisha hiki kitabu labda ilikuwa ni 10,000, 20,000, whatever. Sisi tutanunua kurudisha ile gharama ili ile gharama irudi, kwa sababu hiyo tutakuwa tumechezea pesa na hivi vitabu sijui vitaenda wapi. Tunaviomba ili sisi tuweze kujifunza historia ya hawa wafalme wetu ambao tumekuwa nao hapa Tanzania, na wengine pia tutaendelea kujifunza pia. Basi nakushukuru sana mpenzi mtazamaji, ubarikiwe sana. Amina.